Naam. Sasa tuende katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito. Ikumbukwe kwamba SZIFF
Sizifu imebamba mjini.
siku zinahesabika katika idadi ya vidole vya mkono.
Kesho kutwa tu kila mtaa ukipita, kwa sababu Faraja anafanya kazi ya Azam TV, bwana Faraja, kadi yangu bwana. Inabidi unahama mtaa.
Maana kila mtu anataka kura kadi na
Sana. Sana kwa jinsi gani yani Azam TV tumekuwa wabunifu wa vitu vitamu vitamu kama hivyo, sasa vinapagawisha nchi nzima, maana sio mji mzima.
unajua tamthilia ya Sultani imehamia kwenye sebule za watu, imekuwa sehemu ya maisha ya watu.
Kusema za kweli, hiyo ni kweli kabisa ya maisha ya watu. Lakini mimi nachokipendea Sultan ndo maisha tunayoyaishi.
Kutana na dada mmoja anaisimulia, yani kana kwamba ni maisha halisi kabisa, na kuna wanaolia inapotokea mshiriki muhusika fulani amepata shida.
Binadamu. Utasema yeye anaishi. Kweli. Kila mtu namgusa kivyake.
Nakumbuka watu walitengeneza msiba wakati wa Ibrahim Pasha alivyofariki.
Yeah, kabisa, eti tumchangie. Wakawa wanamtania Steve Nyerere achangie.
Haya, so hayo mengine mengi utayapata pia Sinema Zetu International Film Festival Jumamosi tarehe 23, siku ya kesho kutwa
Okay. 23 ndio. Saa 12 jioni inaanza.
pale Mlimani City. Haya, twende katika mapitio ya magazeti. Mimi ninalo gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, ninalo gazeti la Mwananchi na pia gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo. Sofia,
Mimi na gazeti Habari Leo, gazeti Tanzania Daima, Nipashe, na katika michezo na Mwanaspoti.
karibu.
Naam, gazeti Habari Leo limeandika katika ukurasa wake wa juu, Barrick wamkubali Rais Magufuli. Habari kamili iko katika ukurasa wa pili, na katika habari picha hapa akionekana Rais John Magufuli akiagana na ofisa mwendeshaji mkuu wa kampuni ya Barrick Gold Corporation kwa Afrika na Mashariki ya Kati William Jacobs baada ya kufanya naye mazungumzo Ikulu Dar es Salaam jana. Na uhalifu mipakani wa mshtua Majaliwa, ukurasa wa 3. Lugola ataka kamati ya aliyepigwa na polisi, ukurasa wa 2. Na usiyojua kuhusu Malkia wa Tembo, ukurasa wa 3. Faraja, uliuliza unasoma kitu gani kimekubamba katika hii?
Aha, hiyo ndio ilikubamba.
Imenibamba kwa sababu nilikuwa natamani sana kujua historia yake.
Malkia wa Tembo.
Malkia wa Tembo, kwa nini mpaka aliitwa Malkia wa Tembo? Kwamba alikuwa powerful kiasi gani kuweza kujitosa kufanya kitu ambacho anajua kabisa ni haramu ya katika nchi.
Yeah. Amevuta hisia na vichwa vya habari katika media za kimataifa pia.
Ndio kabisa.
Kwa sababu huyu ni mtu wa nje ya taifa, kwa lazima avutie pia mataifa mengine.
Yeah. Avutie kabisa. Na isitoshe ukiangalia Tanzania na China tulivyo, yani kama ndugu hivi.
Aha. Yeah, hapo sasa ndipo ujue kwamba
Sana.
ikishaitwa dhambi ndugu naachwa tu.
Kabisa, kabisa. Serikali kufufua viwanda vyote vya Nyerere, ukurasa wa 2 imeandika hivyo. Na ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo imeandika Yanga yafuta uteja na Makonda kuongoza kamati saidia Taifa Stars. Barcelona Liverpool zabanwa Ulaya, ukurasa wa 22. Kocha Simba eleza siri ya ushindi wao. Usajili Kili Marathon wafungwa, ukurasa wa 23. Gazeti la Habari Leo hili. Faraja.
Haya, Barrick watoa uhakika kumwaga mabilioni ni habari kubwa ambayo inajitokeza karibu magazeti yote. Ndio habari ilikuwa kubwa pale Ikulu Dar es Salaam. Ukurasa 4, habari hii imepewa uzito katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu Alhamisi ya leo. Kwa hivyo Barrick yasema umiliki wa asilimia 50 kwa 50 na serikali uko pale pale. Ni mapinduzi makubwa sana katika sekta ya madini. Wizara yaeleza sababu kondom kuadimika. Haya, ngono kwa njia mdomo yasababisha saratani. Habari hii imeendelea kuandikwa katika magazeti mengi mfululizo. Kamanda Shana asema wapinzani si watu wa vurugu, ni watu wazuri. Katika ukurasa wa pili habari hii ipo kwa kina. Katika picha inaonekana daktari bingwa magonjwa macho na miwani, Daktari Frank Sandi akimsaidia bibi Martha Tuguti, ana umri wa miaka 110. Unanielewa?
Kala chumvi.
Huyo ni bibi baada ya kufanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma.
Kaishi karne nzima.
110.
Karne na muongo mmoja mpaka sasa tuna Haya.
Shikamoo. Kabisa.
Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania, Fikra Knifu, Yanga mzuka mpya yaipiga Mbao FC na kumaliza safari ya manyanyaso Kirumba. Ilikuwa ni safari ya manyanyaso eh? Haya. Haya, mtoto wa Kim Kardashian amepata mchumba. Mbona kama watoto wadogo sana au?
Yeah, utawaweza wenzetu.
Haya. Haya, Makonda aongoza mkakati kuiua Uganda, ukurasa 22. Ni hayo. Haya, ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Tanzania Fikra Kinifu.
Naam, gazeti Tanzania Daima sauti ya watu katika ukurasa wake wa juu umeandika waziri DC matatani sakata la Lissu ukurasa wa 4. Mwalimu mkuu adaiwa kumbaka mjukuu wake ukurasa wa 3. Faraja. Hivi unajua kawaida wasomi au mtu anayejua madhara ya kitu fulani ndio wanaongoza kukifanya.
Tayari sana. Sijafanya utafiti.
Fanya utafiti utagundua. Unajua kabisa huu moto afu unaukanyaga. Kwamba unajua kuna dawa, kuna nini.
Da, tayari.
Hatari sana. Mwalimu mkuu adaiwa kumbaka mjukuu wake. Habari inasikitisha iko katika ukurasa wa 3. Na kwa taarifa tu, selfie inaleta ugonjwa wa akili. Ukurasa wa 5 umeandika hivyo Faraja wa gazeti la Tanzania Daima.
Selfie.
Selfie kwenye simu.
Ni aina fulani ya uraibu eh?
Yeah. Na kuna watu wako addicted kabisa na kujipiga sana picha. Hata ndani tunao, lakini nitachukua muda kutajia majina wako wengi.
Niliona shughuli fulani msibani,
Yeah.
selfie zinapigwa.
Kabisa hadi makaburini, sio tu kwenye msiba.
Tayari sana.
Hatari sana. Ukurasa wa pili umeandika watumishi wanaodaiwa kodi ya ardhi kushtakiwa. Na ukurasa wa 3 mabomu ya rindima tetesi za watoto kuuawa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima, ukurasa wa michezo, anasema wamevunja mwiko, Zahera aongoza jeshi lake kuzichana Mbao. Arsenal Chelsea vitani Europa League leo, ukurasa wa 18. Jerimuro ampiga dongo Dismas 10. Imeandika hivyo. Azam FC yalia na mwamuzi TPL, ukurasa wa 19. Hayo ndio yalojiri katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, Alhamis leo.
Haya, gazeti la Mwananchi limeandika Majaliwa awajia juu DC na Dead tuhuma za ushirikina. Ukurasa 4, habari hii ipo kwa kina. Na shilingi bilioni 682 za Barrick kulipwa Machi mwaka huu. Flyover hapa lazima ikamilike hapa. Haya. Rais John Magufuli anaonekana katika picha akisalimiana na afisa mwendeshaji mkuu wa kampuni ya Barrick Gold Corporation anayeshughulikia Afrika ya Mashariki na Kati, Dr. Willem Jacobs walipokutana na kufanya mazungumzo Ikulu Dar es Salaam. Hii ni picha ya jana. Ulimwengu anasema kuogopa kufa ni ujinga. Ushasikia hiyo? Kuogopa kufa ni ujinga. Ukurasa wa 6, habari hiyo ipo kwa kina.
Kuku tu, taka kujificha chini ya uvungu.
Kitakufuata tu kifo.
Kama siku imefika imefika.
Ndio maana vitabu vya dini wanasema kufa ni faida.
Wanasema hivi, unaogopa kufa alafu unataka kwenda mbinguni, wewe utaendaje? Wakati tiketi ya kuendea kule ni mpaka uwe umedanja
Kifo kiache kiitwe kifo.
sana.
Haya, kuna habari ambayo sasa wenye makalio makubwa wanalia kunyanyaswa mitaani. Sasa habari hii si ndio inaendelea kuwanyanyasa kabisa.
Sana. Kwa watu wajifiche ndani.
Haya, habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Ndani ya habari, Glory Mzirai alifariki dunia alivyomaliza siku yake ya mwisho duniani. Habari hii katika ukurasa wa 24, 25 utaipata kwa kina katika gazeti la Mwananchi. Haya ni haya katika ukurasa wa mwisho. Siri ya ushindi Yanga imeelezwa hapa katika ukurasa wa mwisho, na chipukizi 5 tishio Simba. Chipukizi wa 5 tishio Simba, Yanga hawa. Haya, ukurasa wa mwisho hapa, hayo utayapata zaidi gazeti la Mwananchi.
Naam, gazeti Nipashe ndo gazeti sasa hivi nalishika mkononi na limeandika mauzo ya korosho, serikali ya waita wanunuzi binafsi, ukurasa wa pili. Ya baba amtorosha mtoto mkobani toka hospitali, ukurasa wa 25. Kwa nini?
Gazeti la Nipashe lina majibu hiyo. Kijue kinachogharimu wazazi wanaonyonyesha vichanga, ukurasa wa 13. Yaliyomo katika ukurasa wa 3, IGP Sirro atangaza operesheni kusaka waganga wa jadi. Matibabu ya Ruge yafikia milioni 650, ukurasa wa pili. Jana katika pitia pitia habari za mitandaoni, nafikiri toka juzi Jumatatu kwamba kwa siku matibabu ya Ruge yanafikia hadi milioni 5 kwa siku.
Kwa siku. Bado yuko Afrika Kusini.
Kwa ndio, kwa kama matibabu yake yafikia milioni 650 yawezekana kama kwa siku kweli milioni 5. Katika habari picha hapa ikionekana Rais Magufuli akigana na ofisa mwendeshaji mkuu wa kampuni ya Barrick Gold. Habari hii imejirudia tena katika gazeti la Nipashe. Na mabilioni ya Barrick March, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Ukurasa wa michezo unasema Yanga SC yaangusha mninga wa Kirumba, ni baada ya misimu miwili hatimaye Mbao FC imekubali kichapo kwa mara ya kwanza. Huku msimu huu kwenye mechi ya mzunguko ya kwanza Yanga iliichapa Mbao mabao 2-0. Na Oktoba mwaka jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba inasema kituo kinachofuata ni Bakhresa. Liva itaiulia Bayern kwao, Henderson anasema hivyo, kurasa wa 30 umeandika hivyo. Faraja. Hilo ndo gazeti la Nipashe na dondoo zake.
Nafurahia watu wanabuni vitu. Kitu kipo lakini kinavyotumika kinaonekana kipo. Sasa style ya kwamba kituo kinachofuata ukiwa unatumia mwendo kasi utajua.
Okay, hapo sasa umeona.
Haya, Bingwa wameandika Yanga Sports Club waipasua Mbao. Makambo Tambwe wapeleka kilio Mwanza, yazidi kujichimbia kileleni Ligi Kuu Bara, ukurasa wa pili. Habari hii ipo kwa kina. Aussems na Mo Dewji kiboko, ukurasa wa pili. Yanga yafuata Namungo FC kibabe, ukurasa wa pili. Mbappe azua hofu PSG, ukurasa wa 10. Hazard aondoka hapo Chelsea, ukurasa wa 10. Habari hizo zipo kwa kina. Lukaku akubali majukumu mapya Man United, ukurasa wa 10. Pia habari hii ipo kwa kina. Na katika ukurasa wa mwisho watakaa nyota Liverpool atishia nyao Bayern. Haya. Neymar afunguka kuhusu majeraha yake. Haya ni hayo. Na Guardiola amemwagia sifa Silva. Haya na mengine mengi utapata katika gazeti la Bingwa linaandika habari za kimichezo. Ni hayo.
Okay, nikamilisha mapitio ya magazeti na gazeti Mwanaspoti likiwa ni gazeti la michezo hili, nasema chongeni tena sasa. Makambo Tambwe waweka rekodi yao Kirumba. Na sema Dante kaigomea Msimbazi mchana kweupe. Chelsea yampa Herrera dili jipya na Simba ya Mo Dewji inakwama hapa. Inakwama hapa, ukurasa 16 umeandika. Ligi Kuu Bara sema vita mpya Simba katika mtego mkali. Maisha mapya ya Cheka ni hatari. Cheka yule bondia. Sema maisha mapya ya Cheka ni hatari.
Yakoje?
Hawajadodosa kidogo, lakini kwa kina iko ndani ya gazeti hili.
Ameacha ndoni.
Nafikiri maisha, kwa sababu hapa katika habari picha anaonekana kakalia sofa zuri, yuko bi mkubwa wake. Nafikiri maisha yamebadilika, imemlipa.
Wakati ukiongea kuna picha zimeingia, nikafikiri ndio Cheka, nafikiri zimeingia kwa bahati mbaya.
Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti inasema Sarri bado mechi moja tu afukuzwe kazi. Nice, jamaa ataenda huyo. Zidane Lampard asema kuna uwezekano mkubwa star wa kocha zamani wa Real Madrid Zinedine Zidane na kiungo wa zamani wa Chelsea Frank Lampard wakapewa nafasi ya Sarri kuiongoza klabu hiyo. Na Marcelo aongea na Real Madrid kuhusu kuondoka. Ukurasa wa 11 una habari hizo kwa kina. Nami nimekamilisha mapitio ya magazeti Faraja.
Haya, tunafikia mwisho wa mapitio magazeti. Nimekuwa na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Mwananchi na pia gazeti la Bingwa ambalo linaandika habari za kimichezo zaidi na burudani. Ndio haya magazeti niliokuwa nayo.
Okay, mimi nilikuwa na gazeti Habari Leo, Tanzania Daima, gazeti Nipashe, na katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Punde tutakuwa na wachambuzi hapa kuangazia Nia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuomba wanachama katika Jumuiya ya Afrika Mashariki inatafsirika vipi? Na mengine mengi ya kisiasa tuyaangazia hapa. Sofia, nakushukuru. Baadaye kidogo tutakuwa na nini katika live entertainment? SZF?
Tuseme inshallah. SZIFF lakini ndo kubwa.
Aha.
Kwa sababu tena ndo tia tia maji. Sio usiku wa kulala Faraja.
Ebu bashiri kati ya Sultan au Ibrahim Pasha, nani anakuja?
Pasha. Da.
Au nani aje?
Nani aje?
Ungependa nani aje?
Mimi ningependa Pasha aje. Mimi nilikuwa fan wa Pasha.
Lakini sasa unatakiwa ubashiri sasa.
Si ndio supu niambie nimesema ningependa Ibrahim Pasha aje.
Wewe ungependa sasa. Okay.
Nilikuwa fan wa Pasha. Kwa hata alivyokufa kweli hata mimi niliumia, japokuwa nilikuwa naona haya kusema, lakini sasa leo nimemwaga maji. Kweli Pasha aliniuma.
Aya, nikushukuru sana watazamaji, tunaambiwa katika page yetu ya mtandao wa kijamii Instagram huko watazamaji wetu wanaendelea kubashiri.
Nashukuru. Yeah.
Haya, Morning Trumpet inaendelea, baadaye kidogo tutakwenda katika mada yetu ya siku. Endelea kubaki nasi.